Samia! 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 Dr. Samia! Samia! Hanang' oye! Dr. Samia oye!
Sasa ninachotaka kusema kwenu wananchi wa Hanang', wapo baadhi ya watu wanasema hivi, sisi tunakwenda kuhamasisha maandamano makubwa yaje. Sasa jiulize, maandamano yakija ni faida ni hasara? Anayeumia ni kiongozi au mwananchi? Lakini kuna watu wanataka kuchochea vurugu, wanataka kuchochea fujo, wanataka kuja hapa Manyara na Hanang' wawaambie wananchi wetu kwamba fanyeni 1, 2, 3, kataeni, hawa watakii mema. Na ikitokea shida imekupata, haki ya Mungu nakwambia, hutamuona aliyekuhamasisha akikufanyia jambo lolote la maana. Na wale wanaohamasisha fujo tunajua na nyinyi mnajua, wake zao wako nje, uongo kweli? Watoto wao wanasoma nje ya nchi, uongo kweli? Na wao wenyewe wana passport kwamba mambo yakiharibika wanapanda ndege wanakimbilia wapi? Nje ya nchi. Wewe utakwenda wapi? Kataeni mambo ya vurugu. Sasa niwaibie siri au nisiwaibie? Maandamano mazuri kwa wananchi ni maandamano ya kutafuta pesa na uchumi. Hayo ndiyo maandamano bora. Kutafuta nini? Pesa na uchumi. Hayo ndio maandamano mazuri. Kama wewe ni mkulima, andamana kulima shamba lako kikamilifu, piga jembe kweli kweli, vuna, peleka sokoni, uza, pata fedha, tunza familia yako. Kama ni bodaboda, endesha bodaboda kikamilifu, pata pesa, peleka kwa mkeo, watoto wakufurahie baba. Kama ni mfanyabiashara, fanya biashara kweli kweli, pata fedha, pata uchumi, familia yako ifurahi. Hayo ndiyo maandamano mazuri. Sio haya maandamano naambiwa kachome kituo cha polisi. Leo ukichoma kituo cha polisi, maana yake usipate huduma za kipolisi. Anayeumia ni polisi au wewe? Mnaambiwa choma shule, shule ikiungua, maana yake watoto wa Hanang' wasiende wapi? Choma kituo cha afya kikiungua, maana yake nyinyi msifanye nini? Msitibiwe. Uongo kweli? Hasara ni ya nani? Hao wanaowatumwa watawaletea dawa, wataleta chochote, wataondoka, wataenda kwenye mikutano kama hii, watasema.